Hali gani mwanamichezo, hujambo na karibu katika taarifa za michezo ambazo tunaendelea kukuandalia na kukusogezea mezani kwako kwa ajili ya kuweza kukujuza ni kipi cha kimichezo ambacho kimeweza kujiri katika anga la usajili hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukukumbushe wewe mwanamichezo ambaye umejiunga nasi katika chaneli yako ya Simba Soka TV, kama ni kwa mara yako ya kwanza, tukuombe kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yetu ili uweze kujiunga na familia ya Simba Soka TV kuhakikisha kwamba hupitwi na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea. Hebwana, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kufanya usajili wa maana kweli kweli katika dirisha dogo la usajili mwaka 2025 mwaka 2029, na tumeweza kuona imeshusha miamba wengi kweli kweli wakiwemo kina Anicet Oura pamoja na Toure pamoja na wachezaji wengi ambao klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuwashusha kuhakikisha kwamba inaweza kufanya safu yake ya kikosi kuwa imara zaidi kuelekea klabu bingwa barani Afrika katika msimu ujao 2026 2027. Na tunafahamu kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi iliweza kufanikisha dili la kuweza kumuuza mchezaji wao winga aliyetumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa takriban miaka 4 Kibu Denis Prosper kuelekea huko nchini Libya, iwapo klabu ya soka ya Al Nassr ya huko nchini Libya inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Kibu Denis ameweza kuuzwa kwa thamani ya dola 300,000 za Kimarekani ambapo ni zaidi ya milioni 800 za Kitanzania, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameamua kupasua anga na kuweza kuelekea hadi kusini mwa bara la Europe katika nchi ya Montenegro, ambapo Wekundu wa Msimbazi wametua iwapo ligi kuu soka nchini Montenegro katika klabu ya FK Partizan kuweza kunasa saini ya nyota huyu ambaye ni hatari kweli kweli, kijana mwenye umri wa miaka 20, Stefan Milic, miongoni mwa wachezaji waliopiga mwingi katika ligi kuu nchini Montenegro, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuvutiwa na huduma ya mchezaji huyu kutokana na kile ambacho kimeweza kueleza kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi inajipanga upya kuelekea msimu wa 2026 2027 katika klabu bingwa barani Afrika. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari wameweza kuanza mazungumzo ya awali. Iwapo dirisha kubwa la usajili litakapoweza kufunguliwa, basi mchezaji huyu ataweza kusajiliwa rasmi na kuja kutumikia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi hapa nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi wewe kama mshabiki wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi? Ni kukumbusha usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili usipitwe na matukio na taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.